Ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, mlioko nje, mnaotufuatilia mtandaoni, mahali popote kule mliko kwenye dunia hii, wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nina mambo mengi sana ya kusema na muda najua sio rafiki. Tutayazungumza mengi kwa sababu hiki ni kipindi cha maneno mengi. Hiki ni kipindi cha maneno mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kadhaa wa kusema maneno na yatakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo leo, kwa sababu ndio kwanza nimefika, naomba mniruhusu nisiseme mengi sana, kwa sababu nafahamu mmechoka na mimi vile vile nimechoka kiasi. Ya mwisho nililala lini? Tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nimekuwa barabarani toka Jumatano mpaka leo, nchi nne. Nilianzia Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji na leo niko nyumbani. Kwa hiyo nimechoka na mimi kiasi, ila nataka niwatoe hofu. Tutazungumza mengi sana yaliyo mema. Mema. Kwa leo naomba niruhusu niseme haya machache yafuatayo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani. Nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea. Na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo. Lakini sikupaswa kuishi, achana na kutembea, achana kusimama. Sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia. Wote, hakuna atakayebaki hapa. Kwa sababu huu mwili ukiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu. Na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma haunyooki mnavyoona. Kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani. Madaktari walisema Ibaki hapo hapo, ni salama zaidi kuliko kujaribu kuitoa. Kwa hiyo mwili una mambo mengi sana, una hadithi kubwa sana. Mungu wetu ni mwema. Nimekuja leo natembea. Nilipoanza hii safari kwa miezi 11 wa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Ubelgiji, wakaniambia, nikakaa nao nikaambia mimi naenda nyumbani. Wakaniambia, sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Wakaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza, mnanirekebishaje? Wasaa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema na tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Sasa nimekuja katika utamaduni wa kawaida wa ujio kama huu, wanaoponea ponea, wanaopona chupuchupu kama mimi, wao wakikanyaga udongo mara ya kwanza wa nchi yao, wao wanapiga magoti na kubusu ardhi yao, ardhi ya nchi yao. Nilitamani na mimi nifanye hivyo, lakini hili goti halikunji, kwa hiyo siwezi tena kupiga magoti. Siku nikija kanisani, baba askofu, mkipiga magoti mkaniona nimesimama, msije mkasema huyu bwana vipi. Ni sehemu ya hiyo safari ya miaka 3. Siwezi tena kupiga magoti, mkono haunyooki vizuri na vitu kama hivi, lakini nimepona. Sasa naomba kabla sijaenda mbali sana nitambue hiki ambacho mara nyingi hatukisemi tunapozungumzia habari yangu. Wengi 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 mnafikiria hivi, no, huyu bwana huyu, hayo madhila aliyopitia, si ndivyo mnavyosema? Lakini naomba mfikirie wazazi wa Ben Saanane wanasemaje, au mjane wa Alphonse Mawazo, au wa diwani wetu Luena, au mjane wa Azory Gwanda, au wa yule mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, au wazazi wake Aquilina, wao wanasemaje? Mimi mzima, mimi na bahati, mimi nina bahati. Mwenyekiti, wewe una bahati, ni mzima. Na wengine wengi ambao tumepitishwa katika huu moto wa miaka 5 na bado tuna uwezo wa kusimama, sisi tuna bahati. Kwa hiyo tusikufuru sana, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa wema wake, ametuweka hai, ametuwezesha kusimama na kutoa ushuhuda, ametuwezesha kuwaonyesha watu wote dunia nzima mambo ya Tanzania hii. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Nitaka nianze na hilo. Sasa naomba vile vile nizungumze ya chama chetu. Tumepita, Baba Askofu amesema tumepita katika bonde la uvuli wa mauti, na Baba Askofu akanikumbusha maneno ya Nelson Mandela ya tarehe 21 Septemba mwaka 1953. Ilikuwa miaka 11 kabla hajafungwa maisha Robben, kisiwa cha Robben. Alizungumza kwenye mkutano mkuu wa chama cha ANC akiwa yeye amepigwa marufuku asikutane na watu zaidi ya watano, kwa hakuweza kwenda kwenye huo mkutano mkuu. Barua yake, hotuba yake ilisomwa kwa niaba yake na mtu mwingine. Miaka 11 kabla hajafungwa maisha alisema hivi: mnaweza mkaona kwamba hakuna njia rahisi ya kufikia ukombozi, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena kabla hatujafikia kilele cha hicho tunachokitazamia. Ilikuwa miaka 11 kabla hajawekwa gerezani alikokaa kwa miaka 27. Sasa na sisi ndiko tunakopitia huko. Chama chetu kimepitia kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti. Sina hakika kama tumeshatoka, sina hakika hiyo, lakini naweza nikasema hiki ambacho kimetutokea katika hii miaka 5 ni sehemu ya hiyo safari ya ukombozi. Huwa sio rahisi, kama alivyosema Mandela, it is never easy. There is no easy walk to freedom anywhere. Sasa wasioiweza hii safari tumewaona wamekimbia, wengine wamejiuza, wengine wametishwa, wengine wamelaghaiwa. Tumeona kila aina ya mambo ya ajabu ajabu. Wasioweza kutishwa na kulaghaiwa na wasiofungika wamekiona cha moto kama hiki na kama hicho cha mwenyekiti. Sasa nisiwatishe sana, nimalizie kwa kusema hivi: ile dhahabu iliyopiwa kabisa inapitia katika tanuru lenye moto mkali kweli kweli, na chuma cha pua imara kabisa kinapitia kwenye tanuru la moto kweli kweli, ili kiwe chuma imara, ili iwe dhahabu safi, lazima ipitie kwenye hilo tanuru la moto. Ili tuwe na hiki chama tulichonacho leo, hiki chenye wanachama milioni 6 na laki 7, chenye matawi kila mahali, chenye viongozi wa kuchaguliwa everywhere, ili tufikie hapa tulipo, ili leo tusimamishe Dar es Salaam tangu saa 7, ilibidi tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndivyo ambavyo huwa katika historia ya binadamu. Kwa hiyo mkituangalia hivi tumekuwa langara, mwenyekiti, msiwe na hofu. Hata Yakobo si alitenguliwa kiuno? Yule Yakobo aliyeitwa Israeli, Si ilibidi atenguliwe na awe langara kama mie? Sasa ikitutokea sisi na mwenyekiti na wengine, kuna shida gani? Iko shida? Ni maandalizi tu. Ni maandalizi tu. Niwashukuruni sana viongozi wangu wa ngazi zote na wanachama na wapenzi wetu na wafuasi wetu everywhere na Watanzania. Hawakutuacha. Hawakutuacha. Kuna watu waliingizwa jela miezi kadhaa iliyopita, sio? Walimaliza wiki. Kwa niwashukuruni sana viongozi na wanachama na Watanzania kwa kutusaidia katika hii miaka 5 ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mimi ilipotokea ile siku tuliongea mara ya mwisho na mwenyekiti Dodoma pale hospitali nje pale, nikaambia mwenyekiti, hawa watu wameniumiza sana, wamenipiga kweli kweli. Hayo yalikuwa maneno yangu ya mwisho ya Tanzania, kama nakumbuka sawa sawa. Nilipoamka siku 6 baadaye nilijikuta niko kwenye chumba cha baridi kweli kweli. Alafu watu wamenizunguka, wakamwona kaka yangu kwa mbali na mwenyekiti na Msigwa alikuwa mahali. Sijui nilifikaje Nairobi. Kwa sababu mwenyekiti na viongozi mliokuwepo Dodoma siku hiyo mlisema hapana, Muhimbili hapana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti binafsi kabisa. Usingeweka mguu chini na kusema hapana, pengine tungekuwa tunazungumzia kuadhimisha mwaka wa 3 wa. Kwa mwenyekiti, nakushukuru sana, na washukuru wanachama, viongozi, na washukuru wa Tanzania. Kwa kawaida ukiwa mheshimiwa ukaumia kama nilivyoumia mie, sheria ya Tanzania, sheria inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge, ilitungwa sijawa mbunge mwaka 2008. Una haki ya kutibiwa kwa gharama za bunge ndani au nje ya nchi. Kwenye mafao mazuri tu, mimi sikupata hata senti moja. Lakini Watanzania na raia wa dunia hii, na huko nakwenda kidogo, walisema kama hawezi akatibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yake, ameumia bungeni, kama hawawezi kumtibu, aibu iwe yao. Kwa Watanzania waliomba, walilia, walijichangisha na walikuja kwa mamia kuniangalia Nairobi kwa miezi 4. Niwashukuruni sana kwa sababu nyie ndiye, na niwaambieni hakuna kitu kizuri kama kutibiwa, kusaidiwa wakati hujiwezi kabisa, kusaidiwa na watu ambao pengine hata huwafahamu. Niwashukuruni sana Watanzania, Wakenya, Wabelgiji. Mimi nina mchanganyiko wa damu nyingi kweli kweli. Kuna ipata kwa wazazi wangu walionizaa, na kuna damu ya Watanzania nisiyowafahamu ya Dodoma.
ya tarehe 7 Septemba 2017. Na kuna damu ya Wakenya wengi nisiowafahamu. Mmoja wa madaktari wangu aliniambia, tumekuwekea damu mara tatu ya ujazo wa kawaida wa damu ya mwili wako. Hiyo ni damu ya Wakenya. Operesheni 17 na nina damu ya Wabelgiji. Operesheni 7. Kwa niwashukuru na hao wote ambao waliniwezesha na wameniwezesha kusimama mbele yenu leo kwa kunitolea damu. Nasikia nyie mliambiwa ni marufuku kujitolea damu. Wakenya walipanga foleni wakanitolea damu. Wabelgiji walinitolea damu na wengine walinitolea pesa na kila aina ya msaada. Nimetibiwa na Watanzania na Wakenya na Wabelgiji na raia wa ulimwengu huu. Niwashukuru wote na Mungu awabariki sana. Nadhani kama kuna unaweza ukailinganisha na habari ya kwenye Biblia, utasema ile ya yule Msamaria mwema, yule bwana aliyepigwa na vibaka alafu watu wema wakawa wanampita pita pembeni. Mimi nimetibiwa, nimeokolewa na Wasamaria wema wa nchi hii na wa Kenya na wa Ulaya na kila mahali. Niwashukuru wote. Naomba nizungumze la tatu. Nilisema sitawaweka sana. La tatu ni la familia yangu. Mzee Alute yuko hapa, amekuja kushiriki na sisi. Naomba uje pengine na wakuone na wewe bwana. Umekuwa ndio mzee wa boma, inabidi huyu ndiye
Nimeanza kuchechemea
pole.
uzee.
Huyu ndiye Bwana Alute Mughwai, wakili wa kujitegemea wa miaka mingi sana wa Arusha, kaka yangu mkubwa, wa pili kwenye boma la mzee Lissu, lakini sasa yeye ndio mzee wa boma. Na tangu haya yameanza ametuunganisha, amekuwa mzee wa boma kweli kweli. Na leo nimeona amekuja na ukoo wake hapa. Wako wengi, tukianza kuwasimamisha itafika usiku, ila wananisikia, na walioko Mahambe na kwingineko nao wasikie. Nimshukuru kaka yangu kwa niaba ya familia yetu kwa kutuunganisha, kwa kutuweka pamoja katika kipindi hiki kigumu. Nimewaona vile vile watu wangu wale wa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki. Nimemwona mzee Mtinda mahali, wene, asante. Na nimemwona kaka Evaristi Muganga, nimemwona mwenyekiti Toto na kadhalika. Nimemwona Waodimo yuko mahali. Sasa msiulize Waodimo ndio nini, hayo mengine tunayajua sisi. Niwashukuru sana watu wa jimboni kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii biashara hii, uchuuzi wa kisiasa ambao umefanyika miaka 5 hii, hakuna hata mmoja hata aliyeunga juhudi. Sio kwamba hawakujaribiwa, sio kwamba hawakutishwa, sio kwamba hawakufungwa, sio kwamba hawakupigwa, lakini walisema yule mpiga kelele wetu ameumia kiasi kile, Tutasimamaje mbele ya Mungu na mbele ya watu tukifanya biashara ya kisiasa? Niwashukuruni sana watu wangu, mmenipa heshima kubwa sana. La mwisho, ili tukalale tukapumzike, ni la kesho, la kesho Uwanja wa Taifa. Niwape pole, niwape pole wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa chama wa taifa wa miaka 10 wa zamani. Niwape pole wana CCM kwa hilo. Niwape pole wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Kwa huu msiba huu ni wetu sote, sio wa CCM peke yao, sio wa Rais Magufuli, na yeye nimpe pole vile vile, lakini sio wa kwake peke yake. Ni msiba wetu sote. Na kwa sababu ni msiba wetu sote, kesho kama Mungu akijalia, basi mnisindikize tukaungane na Watanzania wenzetu kutoa heshima zetu za mwisho kwa Mzee Mkapa. Rais Mkapa ni rais wa kwanza wa Tanzania ya vyama vingi. Uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi ulimchagua Benjamin William Mkapa, na alikuwa rais wetu wa vyama vingi kwa miaka 10. Haya ambayo tumeyaona miaka 5 hii hatukuyaona wakati wa hiyo miaka 10 ya Mkapa. Lazima tuseme ukweli, lazima tumtendee Mzee Mkapa haki, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kwa tunaenda kumpa heshima kwa sababu alilea mfumo wa vyama vingi katika miaka yake ya mwanzo. Kulikuwa na shida, huwa zipo, sio? Mimi ni kesi yangu ya kwanza ya uchochezi ni ya Mkapa. Kwa hiyo yalikuwepo, sio? Na ya EPA na ya Deep Green na mengine mengine yalikuwepo, na ya Pemba si yalikuwepo. Tutende haki, tutambue hayo yaliyokuwepo ambayo hayakuwa mema, tusiyafiche, kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwa historia yetu. Lakini vile vile katika ukweli huo huo tutambue kwamba huyu alikuwa rais wetu kwa miaka 10 ya kwanza ya Tanzania ya vyama vingi, na hatukuona haya ambayo tumeyaona hii miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tusindikizane tukampe Mzee Mkapa heshima anayostahili, tukawape pole familia yake na ndugu zake na wanachama wenzake. Sasa mkiniuliza mimi ndio kwanza nimetoka airport, eh? Hayo sasa si yatatangazwa baadaye jamani? Tutayafanyia utaratibu. Yatafanyiwa utaratibu. Mimi mgeni bado. Nisije nikakosea itifaki. Kwa ndugu zangu, naomba nimalize.
Niwatakieni kila la heri. Huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa kelele nyingi, tofauti na miaka mingine ya kelele nyingi. Mwaka huu utakuwa mgumu kweli kweli. Tujiandae. Tujiandae. Anayefikiria itakuwa rahisi huyo hafahamu, hajasoma sawasawa, hajaisoma namba kama anavyosikia lugha inavyosemwa hapa. Kuna vyombo vingi sana vya habari na naomba niwashukuru wanahabari. Miaka hii mitano mimi natambua habari imekuwa shida nchi hii kubwa, wa hili bonde la uvuli wa mauti. Leo mmesoma Tanzania Daima, mmelisoma? Eh? Nauliza tu, sinajua sijakuwepo siku nyingi, na mengine mengi, na habari ya Azory Gwanda na nini. Niwashukuru wanahabari, pamoja na shida hii ya miaka mitano kwenye sekta ya upashanaji habari, hamjaangusha kalamu zenu. Wapo ambao zimelegalega, wapo ambao wameingiwa hofu. Hii miaka imekuwa ya hofu, lakini mmeendelea kutupasha habari wa ndani na nje. Naona kuna BBC hapa. Niwashukuruni wote, niwaombe na nyie muelewe somo la hii miaka mitano. It is never easy. It is never easy. Kuna siku nilisema bungeni, mnafikiri tunashughulikiwa sisi eh? Si niliyasema haya? Kuna mwanahabari ambaye amebaki salama eh? Kuna mfanyabiashara aliyebaki salama? Mpaka mzee Makamba na mzee Kinana nao hawajabaki salama. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Muendelee kufanya kazi, msibwage manyanga. Naomba nimalize ndugu zangu, niwatakieni jioni njema. Kesho tukamwage mzee Mkapa, alafu baada ya hapo tuzungumze haya maneno mengi ya mwaka huu. Tujipange, tujiandae. Kulikuwa na hofu kwamba nikija nitaenda Segerea, au sio? Si ilikuwa hivyo? Nilimwambia mwenyekiti na wajumbe wa kamati kuu, jamani, mimi nimejiandaa, nikitua uwanja wa ndege stop ya kwanza iwe Central. Kuna chumba kinaitwa Tundu Lissu pale. Mko tayari? Wakasema tuko tayari. Nikamwambia nakuja. Na watakieni jioni njema na Mungu awabariki na washukuruni sana.